Am hasiba alladhina jtarahu as-sayyi'at an naj'alahum kalladhina amanu wa 'amilu s-salihat, hivi wanadhania wale waliochuma maovu tutawafanya ni kama wale walioamini na wakatenda mambo mema. Sawa'am mahyahum wa mamatuhum, kuwa ni sawasawa uhai wao na kufa kwao, kuwa ni sawasawa uhai wao na kufa kwao. Ay am dhanna alladhina amilu sayyi'at fi dunya waktasabuha an nusawiyahum fi hayatihim wa mautihim billadhina amanu wa amilu salihat, hivyo wamedhania wale ambao wametenda mambo maovu duniani na wakayachuma maovu hayo kwamba sisi tutawafanya wao wawe sawa na wale walioamini na wakatenda amali njema katika maisha yao ya duniani na kifo chao. Kalla falaysa almu'minuna sawa'an ma'al kuffar, hapana, sio hivyo, waumini hawawezi kuwa sawa sawa pamoja na makufar. La fil mahya wala fil mamat, si katika uhai wala katika kifo, kama anavyosema subhanahu wa ta'ala, am naj'alu alladhina amanu wa 'amilus salihat kalmufsidina fil ard am naj'alu almuttaqina kalfujjar, hivi tutawafanya wale ambao wameamini na wakatenda amali njema ni sawa na wenye kufanya uharibifu katika ardhi, au mnaona kwamba tutawafanya sawa wenye kumcha Allah na watu waovu? Haiwezekani, jambo haliko hivyo. Na ushahidi ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo sahaba Jabir ibn Abdullah al-Ansari radhiyallahu anhuma anasema, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul yub'athu kullu 'abdin ala ma mata alayhi, kila mja atafufuliwa juu ya ile hali aliyokufia juu yake. Kila mja atafufuliwa juu ya ile hali aliyokufia. Kwa hiyo mtu akifa katika jambo fulani na hali ya kuwa ni musiru, mwenye kuendelea kwenye jambo hilo, hajafanya tauba, basi hilo atakalokufia ndiyo kundi lake na ndilo atakalofufuliwa nalo, waliyadhu billah. Kwa hiyo kila watu watalipwa kwa vile walivyotenda. Wasidhanie watu waovu watakuwa sawa na wema. Saa ma yahkumun, uovu wa hukumu ni hukumu yao hiyo.